Mtazamaji wa Global TV, tuko na baba mzazi wa Sabrina anaitwa Saidi Fella. Leo ndio send off yake inafanyika hapa Mkuki. Uzuri baba amepoa, amependeza, yuko vizuri na tabasamu linaonyesha kwamba ni siku yake ya furaha sana. Saidi Fella, leo ni siku ya namna gani kwenye maisha yako?
Naam. Mimi naweza nikasema ujue kwenye dunia kuna furaha tatu. Kuna furaha ya kuzaliwa, kuna furaha ya kuoa au kuolewa, lakini kuna furaha ya mwisho kwenda tena kaburini. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nina furaha hiyo. Leo mtoto wangu Mwenyezi Mungu kajalia kapata mwenzake, na inshallah waende kuishi kama tulivyoishi sisi au watuzidi sisi, lakini vile vile niwatakie tu maisha mema baina yeye na mwenzie, waishi vizuri, na hicho ndio kikubwa kwa kumwombea dua hilo.
Na watu wengi wanaweza kujiuliza Sabrina ni mtoto wangapi kwa kaka yetu, baba yetu Saidi Fella?
Bwana Sabrina ni mwanangu wa kwanza. Mwanangu wa kwanza, mwasibu wangu. Ndio hivyo nishakuja kunyang'anywa. Lakini ndio mwasibu na ndio alikuwa ananiendeshea. Yaani yeye ndio alikuwa ananipush, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu hivyo yeye.
Sasa Sabrina anakwenda kwenye ndoa yake. Nani anaenda kukava nafasi ya Sabrina kwako?
Yupo sasa Samira. Yupo Samira na inshallah huyo Sabrina mpaka nimesema uhasibu kwa sababu alisomea uhasibu na vitu vingi vyangu alikuwa anaviendesha. Kwa hiyo sasa tutabidi kumwachia mdogo wake, na mdogo wake nadhani Amina, Mwenyezi Mungu naye atamuongoza, tutaenda.
Watu wanataka kujua malezi ya Sabrina, ni mtoto wa namna gani kwenye familia yako?
Sabrina kazaliwa Dar es Salaam, kakulia Dar es Salaam na kasomea Dar es Salaam, kamalizia Dar es Salaam, chuo kasomea Dar es Salaam, wamemaliza hapa hapa. Kwa hiyo wewe angalia mtoto wa Dar es Salaam alafu babake ni star lakini kaamua kuishi kwa jina lake. Kwa hiyo mimi wanangu hawajatumia jina langu kuonekana yule ni mtoto wa Fella, sijui nao wajidai hivyo, hamna, wao walikuwa wanaishi kama wao.
Kama ambavyo umesema, wewe ni mtu mashuhuri sana, mkubwa sana kwenye industry, kwenye burudani. Wewe unaweza kusema kwamba ndio manager namba moja hapa Tanzania. Tutegemee watu maarufu wa namna gani hapa?
Unajua watu maarufu watakuwa wengi, lakini vile vile na leo tumepata msiba katika taifa letu. Unaona? Katika taifa letu tumeondokewa na rais wetu wa pili nadhani. Kwa hiyo kuna wengine tutawaona, lakini kuna wengine tutakuwa tumewamiss kwa sababu lazima msiba uende nao.
Ni kweli tuna msiba aliyekuwa rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, hatuko naye. Na hii imekugusa kiasi gani?
Imenigusa kikubwa kwa sababu uongozi wake tuliuona na fursa alifungua yeye na mengi kayafanya mzee katika taifa letu, na Mwenyezi Mungu, mimi namwombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu, maana marehemu chakula chake ni dua tu, kwamba Mwenyezi Mungu ampokee, lakini amuhifadhi na kaburi lake liwe ndo kaburi bora peponi.
Lakini bado tuko hapa. Na kwa nini mmeamua kufanyia Mkuki na sio sehemu nyingine hii send off?
Kwanza Temeke, alafu hili jengo tuna nasaba nalo lilikuwa la halmashauri yetu ya Temeke, lakini sasa hivi halmashauri ya Kigamboni. Kwa hiyo ni bado kwetu. Kwa hiyo la msingi tupo nyumbani kwetu, tupo uani kwetu.
Na watu watarajie kitu gani cha tofauti ambacho labda hawajakiona kwenye shughuli nyingine, send off nyingine za watu wengine, lakini leo kwa mtoto wa Saidi Fella na mtoto pendwa kabisa Sabrina ndio siku wake leo?
Unajua ladha zinafanana, ila inawezekana vikawa vimezidiana kidogo kidogo. Maana leo nimetaka kuwakumbusha kina Bi Patricia Ilali, kuna kina Wabogojo leo wataonyesha vitu vyao. Kwa hiyo kuna furaha nyingi, sio furaha ndogo, furaha nyingi.
Na tumeona kundi la Yamoto Bendi limekuwa ni kundi la kwanza kuingia ndani ya ukumbi. Hii inamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba wamekuja kumuaga dada yao, lakini vile vile na yeye ndo alikuwa kama muhasibu wao. Kwa hiyo la msingi hivyo, lakini vile vile wakiangalia bwana huyu ni mtoto wa baba, waje kusupport. Kwa hiyo la msingi wao wataanza kwa burudani, atakuja kina Vuvuzela wote wapo. Yaani wasanii ni wapo wengi, hawana idadi. Watatoa dozi kutokana na hali ya mgonjwa. Tukisema saa 7 saa 7, tukisema saa 10 saa 10.
Nini kilikupelekea mpaka mkamchagua MC Gara B na sio MC mwingine?
Unajua Garabii sasa hivi ipo kwenye piki. Yaani wewe ukatae tu, lakini sasa hivi Garabii yuko kwenye piki. Kwa hiyo kama mtu yuko kwenye piki, mwache naye achukue fursa. Kwa hiyo tumempa fursa kwa sababu yupo kwenye piki.
Unatarajia nyimbo gani ambayo unataka lazima ipigwe kwenye sherehe ya mtoto wako ndio wewe utafurahi kama baba mzazi?
Mimi nyimbo yoyote. Nyimbo yoyote, lakini wakinipigia Sangula, kwa sababu mimi ujue upande Mpogolo, upande Mzaramu, Kwa hiyo akinipigia sangula nitafurahi, maana siku nyingi nimemiss.
Unajua kuicheza Saidi Fella?
Mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo na kanyaga. Unajua wakati fulani mamangu babangu wako hai, tulikuwa kila mapumziko tunakwenda sisi Mahenge. Kila mapumziko tunakwenda sisi Mahenge. Kwa hiyo msingi hivyo.
Kwa mimi nakufahamu, najua kabisa kwamba wewe ni diwani wa kata Kilungule, na nimefurahishwa kuna baadhi ya majirani wa Kilungule wako hapa wengi sana. Hii inatengeneza nini?
Inatengeneza jinsi ninavyoishi nao. Na ningesema nifanyie labda nifanye wanaita hapa nini? Da live au nifanye kule kule Scorpion pa kuwaweka sina.
Scorpion.
Kwa hiyo ndio maana tumekuja leo huku tulofika, lakini na vile vile kuna jambo tutalifanya baada ya hii kufurahisha ndugu zangu kule wote.
Kwa hiyo baada ya hii send off kuna kitu kingine.
Kuna kitu chengine naam.
Bwana, mtoto wa Saidi Fella, na Saidi anaposema jambo lake ananyosha hivi. Ile style ya kunyosha hivi ina maana, yani hakuna jambo la kupinda pinda, tunanyosha hivi. Hii inamaanisha nini?
Hii inamaanisha katika maisha ukipinda hivi ujue umefeli. Simama hapa, utaki ndio hivyo hivyo na ukubali ndio hivyo hivyo.
Neno lako kwa usiku wa leo na furaha yako, hebu iweke hapa kwa watazamaji na wapenzi wa Saidi Fella waweze kufahamu.
Furaha yangu kwanza, nafurahi wa Tanzania wenzangu wamenikimbilia, wamekuja kutukimbilia sisi familia yangu, na leo kwa sababu ya mtoto wetu, lakini na vile vile to enjoy, to fly. Maana huko ndani nimeweka vitu vyote. Wakiwa wanakunywa vya baridi watakunywa vya baridi, wakitaka kunywa vya moto watakunywa vya moto. Hivyo nadhani unanielewa. Lakini kila kitu kipo.
Mimi niseme mkubwa, nikupongeze sana, lakini pia nikutakie kila la heri katika hii send off, iende kama ambavyo Mwenyezi Mungu amepanga. Tumekutana na mama wa Sabrina, Sweet Fella, mwenye jina lake mjini. Habari yako mama?
Salama.
Usiku wa leo ni usiku wa kipekee sana. Hebu tuambie kwanza furaha yako kwenye send off ya mtoto wako leo.
Nimefurahi sana kumwona mwanangu. Leo ni siku yake maalum ya send off yake. Nimefurahi sana.
Nini tutegemee kutoka kwa mama Sweet Fella?
Mtegemee mambo mazuri humo ndani.
Watu wengi wanasema mtoto ulelewa na mama haswa, baba mara nyingi yupo kwenye mishemishe. Labda makuzi ya mtoto wako yalikuwaje?
Makuzi
Ya mtoto wako Sabrina.
mwanangu mimi makuzi yake ni mazuri, alikuwa sio mtu wa kutoka toka nje, alikuwa ambaye mtoto wangu ni wa kukaa ndani tu.
Na leo ni siku yako special kabisa. Unaizungumziaje na jinsi ambavyo umati wa watu walivyoitika kwenye ukumbi huu hapa Mkuki House?
Na furaha, nashukuru sana. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pili wazazi wangu na watu wote walioweza kujumuika katika siku yetu ya leo hapa. Mimi na furaha sana.
Wewe ni mtoto wa star mkubwa hapa Tanzania, Saidi Fella. Hii inakupa credit kiasi gani kwenda kwenye ndoa na kuheshimisha familia ya Saidi Fella?
Kila kitu ni mipango ya Mungu. Mimi nashukuru Mungu. Kila kitu ni mipango ya Mungu kusema kweli. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni jambo gani ambalo watu hawalijui kutoka kwa Sabrina na ndoa yake ambao anakwenda kufunga na leo ni sendefu wako?
Hamna jipya.
Ndugu jamaa na marafiki wategemee nini?
Hamna kitu cha kutegemea. Kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu, najua. Siwezi kusema eti wategemee kitu fulani, hapana. Mwenyezi Mungu ndo anayepanga.
Unamzungumziaje mume wako mtarajiwa?
Ni mume mwema. Ni mume mwema alioniletea Mwenyezi Mungu. Nashukuru.
Ni kitu gani unataka kitokee hapa leo kwenye pati yako ili ufurahi zaidi?
Chochote kinachotokea kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo chochote kinachotokea siku ya leo mimi kwangu ni furaha.
Wanamuziki wengi wamekuwepo hapa, yuko Diamond, yuko Zuchu, lakini Yamoto Band kama wanavyotumbuiza sasa hivi na wanamuziki wengine wengi, watu mashuhuri hapa. Furaha yako ikoje?
Najisikia furaha sana. Najisikia furaha mno.
Neno lako kwa watu wako ambao wako hapa leo wamekuitika na kuja kusupport kwenye siku yako ya kukuaga, unataka kuzungumza nini?
Nashukuru sana kwa kuweza kumsupport, kwa kuwasupport wazazi wangu wote wawili. Mwenyezi Mungu awabariki. Pia kuna marafiki zangu pia nawashukuru kwa kuweza kujumuika na mimi siku ya leo. Na nyie wote mlioweza kufika hapa kufanikisha jambo letu.
Umependeza sana Sabrina.
Asante sana, asante sana.
Tangia vazi la kwanza mpaka vazi la pili umenoga hatari.
Asante sana, asante.
Nikutakia kila la heri kwenye ndoa yako.
Bila kusahau walionitengenezea hizi nguo ni Shuu.
Shoe Saruni.
Wametisha sana.
Asante.
Asante. Bana, tumezungumza na Sabrina. Hii ni Global TV, tuko hapa kama kawa kama dawa. Mimi ni Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera aitwa Zaka Zakaria Master Gamondi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.